Karibu tena kwa mara nyingine, episodi ya 10 ndo hii hapa sasa. The Raven inazidi kubamba zaidi. Karibu sana katika mitambo na studio za Kombo the Family, lakini nikukumbusha tu kwamba bwana Umoja Movie Distribution wanazidi kuwakilisha vema zaidi. Lakini kabla hujasonga mbele zaidi katika The Raven, nikupe taarifa njema kwamba tupo na huyu mwamba hapa kutoka pande za Mwanza pale Rock City. Ehe. Karibu tena, tupo na bwana Sule Movie kutoka pande za pale Mwanza Rock City. Huyu jamani muuzaji wa movie zote quality season kwa bei ya jumla rejareja. Jipatie pia flash disk, memory card, charger za simu, USB card readers na huduma nyingine nyingi zaidi. WhatsApp number 0684 88 22 44. Jipatie laptop quality, computer full set, external hard disk kwa bei poa kabisa. Lakini hard disk za kompyuta kuanzia GB 320 mpaka terabyte 18. Tupo Mwanza Mkolani Bugu Center pale. Bwana, mawasiliano namba za simu ndio hizo hapo, unaweza kutucheki muda wote kwa huduma bora zaidi. Watu wangu wa kanda ziwa Mwanza, bwana Mwamba ndio huyo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata huduma bora zaidi. Karibu sana twenzetu katika mashine ya ukweli. Hii ni episodi ya 10, kitu na kita The Rise of the Raven.
Ogni giorno.
Bibie Juliet Birgenza
Un ospite.
kampatia bonge moja la zawadi, vazi la vita.
Insieme.
Kwa maana hiyo jamaa akiingia kwenye vita, watu wapige panga mgongoni, mzee panga ipinyi.
Giovanni.
Anasema ni special kwa ajili yako, najua utaipenda. Jamaa kashangaa, binti mbona anampa kimahaba namna hii? Labda pengine Juliet Birgenza ashamuelewa. Sasa kalivaa lile vazi, kaenda kwa ticha wake, msimamizi wake.
Adott minket az első.
Anasema nadhani hata Sigismund akiliona ili atapenda.
Róma.
Ezt a lovat, ha meg
Anasema hakika una zawadi ambayo umetoka nayo Milan, hata ukifika nyumbani wanajua kabisa kwamba huyu ni jemedari.
Nincs ő nekem seregem, és hogyha lenne, akkor a török ellen vezetném.
Na tayari Mr. Sigismund ashakukubali, anasema kwamba popote pale atakapokuwepo basi nao utakuwepo mkono wake wa kuume.
Mikor?
Mindennek eljön az ideje.
Soha.
Wakati unakuja, hakika hatukufikiria kama unaweza ukaja kuwa na uwezo mkubwa kama huu, lakini naamini
Ott mi? A császárá koronáz.
Da parte.
ni moja kati ya muda mzuri ambao unatakiwa kuonyesha zaidi. Mara ghafla Juliet anamwambia nafikiri ni wakati wa wewe kuja kula, muda mzuri kuja kula chakula cha asubuhi. Ya oya.
A katona dolga.
Binti anaonekana kukujali sana. Kumbuka umeoa na mwanamke kule. Angalia usije ukazama kwenye mapenzi huku moto moto. Watoto wa Kiitalia wasije wakakuchanganya. Sasa tuje ndani ya Hunyadi. Hapa ni ndani ya Hungary. Huku bibie Elizabeth yupo zake hapa tayari ashajifungua mtoto.
Leckó.
Anaitwa Lanko. Mtoto wa Janko. Ama ukipenda muite Jonas Hunyadi, Janko. Mwanaye anaitwa Lanko.
A sókamarásról.
Anasema
Láttam, hogy bánt veled meg a többi lánnyal. Jó ember
yule msimamizi wa chumvi amegoma kabisa kulipa kodi.
sem az édesanyja.
Sasa mpaka sasa hivi hapa hali yangu kiuchumi ni ngumu, lakini naamini kila kitu kitakwenda vizuri.
Ó mellé.
Sasa wakati wapo pale wanazidi kuzungumza,
Meg fog öletni.
wakasikia la mgambo limelia. Likishalia la mgambo hivyo ujue tayari kuna jambo. Bwana we, huwezi amini kijiji cha Hunyadi. Katika ufalme ama sehemu kijiji hichi cha Hunyadi, Hunyadi Keso imevamiwa mzee. Wamevamiwa. Jeshi kubwa limekuja, linakujaga kwa ajili ya kuchukua wanawake na watoto. Sasa ndugu yangu ni balaa. Wana we, watu wanavamiwa kweli kweli. Sasa bibie Elizabeth afanyaje? Yupo na Lanko, mtoto wake. Anafanyaje mzee? Cheki watu walivyoingia. Balaa. Hao hapo mzee. Anasema tafuteni warembo kwa ajili ya kumpelekea sultani. Wanatafuta wanawake wazuri wazuri, zile pisi kwa ajili ya kumpelekea sultani. Sasa bibie ikabidi ajifiche, kuokoa maisha ya mtoto wake, lakini pia kujiokoa mwenyewe, au maharamia wasije wakamkamata. Ikabidi aende akajifiche sehemu. Ehe. Mwaka mmoja baadaye katika ufalme wa Ottoman, huku bibie yupo hapa na mtoto
Şimdi sen söyle. A. A.
wa sultan.
Nya.
Amekuwa kwa sasa, anamfundisha niite mama.
An.
Mtoto anatamka mama. Unafanya nini?
Magyarul.
Anasema anamfundisha Mehmet namna ya kuzungumza na kulitaja jina la mama.
És meg tudjon szólni. Felétek a lángoló istálló.
Kwa hiyo unamfundisha kuita we mama.
Eti
Tudod, miért a erősebb birodalom?
nakuuliza, unamfundisha kuita wewe mama?
Mellettünk áll.
Anasema sio vibaya.
Tartjuk prófétája mindent.
Sikiliza, huyu ni Mehmet, mfalme atarajiwaye, ndiye anayepaswa kuja kurithi kiti cha sultani.
Ezért nincsenek sok házban.
Sasa achana na masuala ya kumfundisha jina la mama.
Akkor egy szultán a trónra kerül, haladéktalan
Huyu ni sultani mpya ambaye katika siku chache zijazo, miaka michache ijayo, anakwenda kutawazwa kuwa sultani, kurithi kiti cha babake.
a felnőtt
Sasa kuwa makini.
Mindet megöleti. Veled is ez történik, majd mikor a fiam
Bibie akamvalisha kofia.
Ugye, ez a próféta törvény.
Alafu natakiwa kujua kwamba wewe umenikuta mimi hapa. Sasa usitake kuanza kuvuka mipaka, kuchukua nafasi kutaka kunitawala. Umenisikia? Sasa hii ni nguvu ama ni mvutano wa masuria.
Értem, és
Hao wote ni wanawake wa sultani. Sasa kila mmoja hapo anang'ang'ana au anatetea nafasi aweze kupata nafasi ya kwanza. Sasa huyu bibie alipoona mambo yanazidi kuwa, akavunja glasi.
a legdrágább
Alipovunja glasi, mlinzi akaingia.
személyes ajándék. Ne yazık ki.
Anasema naogopa huyu mpuzi anataka kuweza kumdhuru sultani.
Huzur Ben hiçbir sözüme
Anasema mimi nimefanya nini? Nimefanya nini? Akamwambia unapingana na neno la suria mkuu. Bibie akamsingizia kwamba huwezi kunidhuru.
Ben sultanın kadınıyım.
Mimi ni mke pia wa sultani.
Be.
Oh.
Sultanın cariyesi.
Wewe ni suria wa sultani, sio mke.
Baş kadınıyım.
Mimi ni mke wa kwanza wa sultani.
Farkı anlıyor musun?
Kwa hiyo unapaswa kuelewa. Aise, bibie,
Diz çök.
piga magoti. Nimesema piga magoti chini. Kajibishana na mke wa sultani. Akapigishwa adhabu mzee apige magoti chini. Sasa hapa ndugu yangu anakula stiki za maana.
Ezt azért
Nataka ujue kwamba hata ufanye nini huwezi kupata nafasi ambayo mimi nipo nayo kwa sultani.
végre a hely.
Piga fimbo. Piga fimbo. Aise, anaadhibiwa vikali. Chapwa. Aise, tena fimbo za mgongoni ndugu yangu. Sasa wakati binti anaadhibiwa, mtoto mdogo huyu Mehmet, mtoto wa sultan, alikuwa anaona. Na huyu mtoto anampenda sana bibie Mara. Akamwona Mara jinsi anavyoadhibiwa. Sasa wakati katika upande wa pili, Juliet kaja kwa mjomba wake. Ndio mjomba. Kamletea hii hapa.
Tua moglie gli scrive ancora.
Mkewe ndo alikuwa amemwandikia. Anasema ndio ni barua ambazo anaandikiwa na mkewe.
Continua. Dice
Sasa tunajaribu kuzificha ili asiweze kujua nini kinachoendelea kule kwa mke wake.
Certe persone non
Anasema endelea kufanya hivyo hivyo na hakika nitakuongeza thamani, na sitaki kabisa apate habari yoyote kuhusu habari za mkewe na habari zozote kuhusu
le lusinghe né agiscono proprio. Invincibile.
Ti aspetti.
kule alipotoka.
Che cosa?
Anasema okay, sawa, nitafanya chochote ambacho nakihitaji.
Cuore e la sua mente, cara mia.
Hakikisha unafanya kile ambacho nimekuambia. Sasa Hunyadi Castle, ufalme wa Hungary, uvamizi uliotokea pale ulikuwa si wa kawaida.
Lackó beteg.
Sasa leo alikuja huyu chali.
Segíts.
Anasema Lanko ni mgonjwa sana. Sijui hata tufanyeje.
Hanem pap.
Lanko baada ya lile shambulio lilotokea, Lanko ni mgonjwa sana.
Akkor sem tudom megmenteni. Ha le lenne más.
Mtoto analia kweli kweli. Anapaswa kuweza kusaidiwa.
Ez kiért az ilyesmihez?
Ki innen?
Hebu naomba tafadhali utoke nje. Jamaa Vitesse, tafadhali tusaidie.
Segíts, kérlek.
Naomba tusaidie. Angalau Lanko aweze kupatiwa matibabu. Anahitaji tu msaada Lanko aweze kupatiwa matibabu, kwa sababu Lanko ni mgonjwa, hali yake ni tete. Aise. Basi wakawa wanatengeneza dawa asili kuweza kumsaidia Lanko. Wakamtengenezea Chali dawa ili iweze kumsaidia.
Van esélye?
Anasema ikifanikiwa kufanya kazi kesho asubuhi ataamka akiwa salama. Wakati huo mzee mzima bwana Hunyadi Janko yupo zake Milan, Ametulia anapiga zake divai taratibu.
Il vostro vino.
Mara ghafla anakuja bibie Juliet. Juliet kasogea taratibu mpaka alipo.
Vino.
Anaambia unajua nini? Nikutazama hivi.
Dice qui.
Kuna vitu navimisi sana.
Non hai tutto quello che un uomo può desiderare.
Unajua ni mwanaume ambaye unaweza kunifanya nikaikata kiu yangu ya mahaba.
Vino.
Umekunywa mvinyo, si ndio?
Te.
Yeah. Unaweza angalau kunifurahisha.
Gloria.
Eh?
Me.
Nipo hapa kwa ajili yako.
Allora.
Naomba tafadhali uweze kunifurahisha. Bibie akasogea. Kaketi karibu na mzee mzima Bwana Janko. Wacha. Anahitaji furaha. Halo. Bwana we. Hichi ndo kitu ambacho anko alikuwa anakihitaji. Aweze kuteka akili na mawazo ya mzee mzima Bwana Janko Junali ili asikumbuke kurudi kwake. Aha, sasa ndiyo maana akapewa mwanamke mzee mzima, bibie Juliet Bergenza ili aweze kumzibanza zibanza. Nakwambia siku hiyo ilikuwa shughuli Juliet pamoja na mzee mzima Bwana Janko. Ilikuwa shughuli pevu, shughuli ya kiume. Baada ya dakika chache anaambia unafikiria nini?
Ma cosa stai pensando?
Solo pensato.
Anasema nilikuwa nawaza tu.
Sarebbe stato bello nascere qui.
Ningekuwa nimezaliwa hapa ingekuwa ni jambo jema zaidi.
Nasce.
Akamwambia kwa nini unasema hivyo? Unatamani ungekuwa Muitaliano?
Fare di te.
Anasema pengine ningeweza kukupenda.
Puoi innamorare di me anche così.
Kwani unafikiri kwamba huwezi kunipenda mbali na kwamba wewe sio Muitaliano?
Fatta della luce
Anasema wewe tayari ni nchi nyingine na mimi ni nchi nyingine.
di fango e
Mimi nimeumbwa na matope ya nchi nyingine na wewe umeumbwa na matope ya nchi nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi kuviconnect. Sawa.
Io invece mi era già promesso.
Lakini kiukweli kwa muda mfupi ambao nimekuwa pamoja na wewe umenifanya nijisikie furaha.
Dimentica chi sei, da dove vieni.
Anasema sahau kuhusu wewe ni nani, unatoka wapi.
Ti renderò felice. Te lo prometto.
Mimi nakuahidi nitakuwa furaha yako. Binti anazidi kumzebenza na mapenzi mukide mukide, mapenzi moto moto. Bwana we, hatari. Sasa wakati hiyo katika upande wa pili
Nem akartalak felzavarni.
anasema bwana, hiyo ni sehemu ya 11 inazidi kusonga mbele zaidi kutoka mitaa Home of the Family. Nikwambia sina la ziada, tukutane vyema zaidi katika episode ya 12 ili tuweze kwenda kujua ni nini ambacho kinakwenda kutokea. Asante na karibu tena, twende pamoja zaidi katika episodi inayofuata 12 hii hapa.